Yes, hatimaye kodi imepatikana kuelekea siku ya mwananchi. Mambo ni mazito kwelikweli pale mitaa ya Twiga na Jangwani, hawapoi wala hawaboi baada ya jezi kutambulishwa rasmi na watu kuzigombania kama njugu. Sasa mambo yameanza kuelekea ile wiki ya mwananchi. Mambo ni mazito kwelikweli. Ni mambo gani hayo? Unakwenda kuyasikia hapa. Ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kwelikweli yasiokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yanayopo nguvu kubwa mno na Hawa Beiruti. Hawa Beiruti ni mgahawa bora kwelikweli, ama restaurant nzuri kwelikweli ya kisasa ambayo haijawahi kutokea. Fika pale maeneo ya Masaki kwenye barabara ya Kaunda ili upate kilichokuwa bora zaidi. Kwa wale wa Mujito kama Dominic Salamba mnakaribishwa pia, mambo yako vizuri mno. Wale wa Cappuccino kama Cisco hapa mnakaribishwa pia, mambo yako vizuri mno. Lakini wale ambao wanataka bite bite kama Uncle Vuma pia mnakaribishwa. Kwa mawasiliano zaidi bwana, piga simu nambari 06 85 919 999 ni 0685 919 999 ili uweze kuweka oda yako mapema, lakini pia kupata maelezo mazuri juu ya Hawa Beiruti. Dominic Salamba, kwa njema, uzima upo na haulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kumtukuza.
Ndio. Okay. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli wananchi, baada ya kutoa uzi ama mtoko shughuli haikuishia hapo. Sasa hivi wameshaanza kutoa kodi moja moja kuelekea wiki ya mwananchi. Hatimaye Young Africans wamebisha odi pale Kenya, wanakwenda kucheza na timu ya Bandari kutokea pale Kenya. Kwanza ukitazama Bandari wanastahili kuja kucheza na Young Africans kwenye siku kubwa hii.
Nafikiri unapotaka kufanya selection ya timu unaangalia vitu vingi. Kwanza unaangalia accessibility ya kuweza kupata timu ambayo kipindi hiko itakuwa ina nafasi, lakini pia unaangalia muda wa maandalizi yako ambao unaweza kujiandaa, na mwisho wa siku unaangalia gharama ambayo utakwenda kuzitumia katika maandalizi hayo na nini ambacho utakwenda kupata.
Yes, ndio. Yeah. Okay.
Ukiangalia safari hii siku ya Mwananchi hata na Simba Day ni kama vile zimefosiwa tu kupachikwa kutokana na ugumu wa ratiba jinsi ulivyo. Tulikuwa tunazungumza hapo, ukiangalia tarehe 30 nafikiri 31 ndio inaisha michuano ya CHAN.
Zilivyo very sure. Yeah.
Ikisha hapo tunakwenda kwenye break ya FIFA, wachezaji wengi watakwenda kutumikia mataifa yao.
Yes, kabisa.
Ukitoka hapo unakuja baada kama wiki mbili kwenye tarehe 8 9 ujiandae, Simba wana siku yao tarehe 10, tarehe 12 Yanga wana tukio lao, tarehe 16 mechi ya Ngao, then ligi kufunguliwa tarehe 19 Yanga anasafiri.
Young Africans na wao ngao ya jamii. What? Yes.
Kwa hiyo unagundua kwamba ratiba iko very tight.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kwanza uangalie namna gani ambayo utaweza kwenda kuhakikisha kwamba mambo yote yanaweza kufanikiwa wakati.
Yeah.
Lakini pia katika ligi nyingi zimeshaanza, ligi nyingi ukiangalia South Africa, ukiangalia Egypt, ukiangalia si Morocco na maeneo mengine mengi, ligi zimeshaanza kuendelea. Kwa hiyo sio rahisi kupata timu kipindi ambacho ligi inaendelea. Yaani uitoe timu kutoka South Africa, uitoe si Morocco, uitoe si wapi ije kucheza mechi au Zambia wakati kule kuna ligi. Ndio maana walichokifanya wakaangalia ni timu gani ambayo itakuwa na yenyewe kwa ligi ijaanza.
Yeah.
Kimsingi Kenya ligi ijaanza, Tanzania ligi ijaanza na hata Uganda ligi haijaanza kutokana na hii michuano nini ya kombe la CHAN ambayo inaendelea, tulikuwa tuna host.
Yeah. Haijaanza.
Kwa hiyo maana yake Bandari watakuwa na nafasi ya kuweza kuja kucheza na Yanga na watu wakaja wakafanya tukio kubwa ambalo saa hizi limekuwa ni kama desturi kwa upande wa nchi yetu na ni kama tamaduni ambayo kama wananchi hawawezi kuliona kuna kitu kitapungua. Kwa hiyo nafikiri ufinyu wa ratiba na kukosekana kwa mwendelezo mzuri hasa wa ratiba kuungana na nchi nyingine ndio kupelekea Yanga waweze kuangukia Kenya na kuwachukua Bandari kuja kupiga nao katika siku ya wananchi.
Yeah. Ndio, mengi yanazungumzwa kuelekea kwenye hiyo siku ya mwananchi. Watu wanasubiri kuona namna ambavyo kikosi chao kita performance na nini kitawaofa kwenye mchezo husika. Lakini tumemsikia pia afisa habari wa Bandari amesema wanakuja Tanzania kuja kushinda na wanakuja kuifunga Yanga mabao 2. Bandari na msuli huo kweli wa kubishana na Yanga?
Nafikiri saizi miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri nchini Kenya ni Bandari.
Okay.
Zamani tulizoea kuona Gor Mahia, FC Leopard, baadaye wakaja Tusker, lakini saizi ukiangalia timu ambayo iko vizuri na inatawala na ina wachezaji wengi nzuri na nyota, hata ukiangalia kwenye timu yao ya taifa wachezaji wengi walikuwa wanatokea Bandari.
Yeah. Ndio. Ya taifa ya makipa wao wote wawili wameitwa kwenye timu ya taifa kina Shikalo.
Wanatokea Bandari. Kwa hiyo nafikiri na wanakuja wanajua kwamba ubora ambao wako nao Yanga Sio tu Tanzania, nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Kongo, nenda Uganda, kote wanaizungumzia Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo wanajua hauwezi kuwa mechi rahisi, lakini pia wanajua mapokezi ambayo watakwenda kuyapata na namna ambavyo watakwenda kupata mileage.
Okay.
Yaani saa hizi Yanga akichukua timu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, Burundi, ni kama anakwenda kuipa mileage, anakwenda kuipigia promo.
Yeah.
Kwanzia Yanga wametangaza kwamba wanacheza mechi na Bandari, kila Mtanzania anataka kujua Bandari ni timu inafanana namna gani.
Yes.
Pengine bila hii mechi na Yanga hata wewe leo usingekuja kunioji kuhusu mechi ya Bandari. Kwa hiyo tayari kuna biashara na wao hawatamani hiyo biashara iwe ya kawaida.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima waweze kujitengenezea mazingira, lazima waonyeshe ushindani ili kutoa hamasa na waweze kupata watu wengi kwenye hiyo mechi kwenda kuona kitu gani ambacho wanacho. Lakini kimsingi kwa ujumla wake ligi ya Kenya na Tanzania kidogo tumewaacha mbali. Kwa hiyo sio rahisi kwa Bandari kupata matokeo dhidi ya Yanga kwa sababu sisi tuko mbele kwa maana ya Tanzania, iwe ni Yanga, iwe ni Simba, iwe ni Azam, bado sisi tuko mbele kompea na ligi yao. Lakini hata aina ya usajili ambao wanafanya Kenya na Tanzania, sisi bado tuko mbele.
Tuko mbele yao.
Hata aina yani ya maandalizi ya msimu na vitu vingi tumewaacha. Kwa hiyo nafikiri kuja kucheza na Yanga, obviously Yanga atakuwa na nafasi kubwa unless otherwise Yanga waichukulie ni kama ni mechi ya sherehe tu na waamue kuja kutambulisha, lakini sio ushindani ambao watu wengi wameweza kuzoea.
Ndio, Salamba umezungumza na mambo mengi kweli kweli hapo kwenye timu ya Bandari na timu ambazo zinatokea ukanda wetu huu. Nakumbuka mwaka jana Young Africans walialika timu kutoka Burundi.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni Vitalo kama nitakuwa vizuri.
Mm, mm.
Lakini Vitalo baada ya kuja kucheza na Yanga, afisa habari wao alivuna umaarufu mkubwa sana.
Mm. Mm.
Walifaidika sana ile mechi, iliwatangaza mno, ndio kitu special ambacho kilitrendi sana mpaka leo.
Mm, mm. Mm.
Afisa habari wao nyumbani hapa Tanzania, na yeye kumekuwa kama nyumbani kwake, na pia namuona kwenye event nyingi kweli kweli, lakini chanzo ni Young Africans kwenye tamasha kubwa la wiki ya Mwananchi. Unaona fursa gani pia nyingine ikienda kuibuka kwa ndugu zetu au majirani zetu wa Kenya baada ya Burundi wao kuacha ile icon ambayo mpaka sasa anaendelea kupambana, anaendelea kufahamika kwa ajili tu ya brand ya Yanga, na mwenyewe anasema ukiachana timu yangu ile ya Vitalo, mimi sasa ni mwana Yanga pia.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho kitakwenda kutokea kwanza ni kutengeneza engagement. Kwa maana sasa hivi maana yake kama nilivyokuambia, baada tu Yanga kusema wanacheza na Bandari, Watanzania washaanza kuifuatilia Bandari.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kila ambacho watakuwa nakifanya watapenda kujua nakifanyaje. Kwa hiyo kuja kuwatangaza, lakini pia itakuwa ni fursa ya Wakenya au timu kutoka Kenya kuweza kuona hizi sherehe za Simba Day, wiki ya Mwananchi, ni sherehe ambazo zinakuwa zinafananaje, zina ukubwa gani, na pengine wanaweza kujikuta na wao baadaye wakaenda wakaiga vitu kama hivi.
Yeah.
Lakini pia inaweza kuwa ni fursa hata kwa upande wa wachezaji wao sasa kuweza kuja kujiuza, kwa sababu ujue unaweza ukawavutia viongozi, unaweza ukawavutia mashabiki, yani kelele za mashabiki zikapelekea watu baadaye wafikirie na kuweza kukusajili wewe hata kwa dirisha dogo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa sehemu kubwa hii inakwenda kuwa fursa kwa timu ya Bandari. Yaani Bandari ndio anakuja kunufaika kwa kucheza na Yanga na sio Yanga kucheza na Bandari.
Na Bandari, okay.
Kwa hiyo fursa nyingi kwa maana kujitangaza, engagement, Wakenya kuweza kucheza tukio kubwa ambalo likilisha Tanzania, likilisha watu wengi, tamaduni zetu, kufanya biashara. Yaani kuna fursa nyingi ambazo zitakwenda kutokea. Pia kubwa ni kwenda kudumisha mahusiano baina ya Kenya na Tanzania, kwamba ni ndugu wana Afrika Mashariki na Kati.
Ndio, nini hasa special ambacho tutarajie kwenye tamasha hili la mwaka huu? Kwa sababu ukitazama vizuri matamasha mengi yamekuwa na vitu vingi sana special, lakini msimu huu ukitazama mwenyewe pia umekiri kwamba ratiba ilikuwa very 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 tight. Unafikiri kuna special chochote ambacho tunaweza tukaenda kukishuhudia kwenye tamasha hili la Yanga?
Kwa aina ya ratiba walionayo, nategemea hatutakwenda kushuhudia mechi nzuri sana unless otherwise waweze kubadilisha kikosi. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu Yanga hapa manake atakuwa na almost siku 7 akutane na mechi mbili ngumu, mechi ya Ngao, lakini pia na mechi nyingine ile ya maana ya mechi ya kwanza ya kombe la klabu bingwa katika hatua ya awali.
Yeah.
Kwa hiyo ile tension, ule uoga utakuwa ni mkubwa sana, hasa kwa wachezaji wakijua kwamba nini mbele kipo, ila kwa sababu wana upana wa kikosi, basi wanaweza wakaenda wakabadilisha na wakatumia watu ambao pengine sio chaguo la moja kwa moja la mwalimu, na wale wengine wakatumika tu kuweza kuwatambulisha kwa mashabiki wao na waweze kuweza kuona.
Yes.
Kwa binafsi nafikiri kuna kitu kitapungua kutokana na tension iliyopo kutokana na mazingira ambayo wako nayo yaani katika maandalizi ya Ngao ya Jamii na michuano ya kimataifa.
Ndio, kwa dakika chache sana hapa tumalizie kwa kutazama uwezo wa Bandari. Bandari ni timu aina gani? Kwa niaba pia watazamaji wetu ili waielewe, Young Africans inakwenda kucheza na timu ya aina gani kwenye siku yao nzuri, kwenye tamasha lao kubwa la wiki ya mwananchi.
Nafikiri timu nyingi za Kenya wana aina moja ya uchezaji. Ni watu ambao huwezi kuona vipaji sana, yani hawako so much creative, hawana vitu binafsi.
Yeah. Yes.
Ni watu ambao wanakuwa wanacheza hasa kwa kutumia kasi, wana kasi, wana mikimbio, matumizi ya nguvu na hasa wanacheza kitu kinaitwa direct football. Kwa hiyo usitegemee kuona entertainment football kutoka kwa timu ya Bandari, lakini tegemea kuona kasi kwa maana ya wakati wote wakiwa wanakimbia sehemu kubwa ya kiwanja, matumizi makubwa ya nguvu na kufika kwenye maeneo hata kwenye mipira ya 50 kwa 50.
Yes.
Kwa hiyo jitihada ndio moja ya indicator kuweza kujua soka la Kenya.
50, yes.
Ni watu ambao wanajihadi sana. Ukiangalia hata kwenye timu yao hii ya kombe la Chani, sehemu kubwa walikuwa wanabebwa sio na ubunifu au ubora wa mtu moja moja, ni ile commitment na kujitoa na kukimbia zaidi kuhakikisha kwamba wanatembea kwenye eneo kubwa. Lakini sifa nyingine walionao timu za Kenya ni wazuri kuwa na madefender. Madefender bora wengi wanatokea Kenya. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kuona kwamba Yanga kutana na ugumu kuweza kupita katika ngome ya hii timu ya Bandari ambayo kimsingi ina walinzi ambao ni warefu lakini wenye matumizi mazuri ya nguvu na wenye kasi. Kwa hiyo nafikiri itakwenda kuwa ni kipimo kizuri kwa washambuliaji wa Yanga waweze kuona kama wanaweza wakapenetrate kwenye timu kama Bandari ambayo ina ukuta ambao sio rahisi kuweza kupitika.
Bwana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana.
Ndio. Bwana, ni Dominic Salamba huyo amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Cisco. Endelea pia kutufuatilia, mengi na mazuri yanakuja. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.